Ongezea mikataba wachezaji ambao hawakujua kama wanaingia kwenye decline.
Ndo hicho.
Umeelewa? Alafu the following season ambayo tayari wao ndo wameshawaongezea mikataba, wanaanza kutumikia mwaka wa kwanza wa nyongeza ya mikataba yao.
Uongozi unaweza ukamwacha tu ili utengeneze timu nyingine ambayo itakuwa haina Chama,
Kwangu mimi ukiniuliza nitakwambia Chama abaki.
lakini na kwenye kubaki
Ukiniuliza nitakwambia
Chama alishafanya kazi kubwa sana miaka iliyopita huko na alishaifanya Simba kutawala huu mpira. Kwa hiyo lazima viongozi wa Simba wakubali kwamba kuna wachezaji ndani ya Simba hivi sasa nyakati zao zishapita, wanatakiwa waondoke, waje wachezaji wengine ambao ubingwa
ya ubingwa wa ligi kuu, lakini ubingwa wa michuano ya FA hapa nyumbani Tanzania, lakini pia michuano ya kimataifa wawe na uwakilishi mzuri kweli kweli. Dua Said huyu ni winga wa zamani wa Simba, anasema kwamba inahitajika msasa wa aina yake ufanyike katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na ifike wakati uongozi ujue kabisa kwamba mashabiki wanahitaji mambo mazuri kwa timu yao. Lakini katika mazungumzo ya yeye na mimi nilimwambia bana, msimu unaisha na chama lako hili hadi hivi sasa mambo yako hoi vipi?
magumu.
kwanza naweza kusema umesahau, haijamaliza mikono mitupu. Imechukua kombe la Muungano.
Ni kombe la Muungano hilo nako tunalihesabia ndio.
Kwa sababu kwenye kumbukumbu utasema mwaka 2024 Simba ilichukua kombe la Muungano.
Lakini unajisikiaje? Maana mmeambulia kombe la Muungano tu peke yake na iko hatihati ya kutokushiriki klabu bingwa barani Afrika msimu unaokuja.
Kwa kweli naweza kusema najisikia vibaya kutokana na uwezo wa Simba, na hapa katikati Simba ilikuwa ni timu kubwa katika nchi za Kiafrika ambayo inahesabika katika malegend wale wa Kiafrika na wenyewe ni wamojawapo, na walikuwa wakichukua nafasi ya tano. Sasa kutokana na kinachoendelea, yani inabidi uongozi kama uongozi wafanye kazi za ziada. Nikisema hivyo, ukiangalia jinsi ya wachezaji wanaowakilisha Simba sasa hivi na kutokana na mashindano makubwa ambayo Simba wanaweza kwenda kucheza, kuna baadhi ya wachezaji mimi naweza kusema watakuwa hawana uwezo wa kwenda kucheza mashindano hayo makubwa. Sasa jukumu kubwa mimi naweza kusema kwanza litakuwa ni kwa uongozi, la pili linakuja kwa mwalimu ambaye atakuwa amepewa timu, kwa sababu siku zote mwalimu ana mfumo wake wa timu anavyotaka icheze, na anaweza kwenda na wachezaji ambao yeye anawahitajia kuweza kukamilisha ile safu yake ya uchezaji kutokana na aina ya wachezaji.
Naam.
Kwa hiyo itabidi kama kamati ya utendaji au kamati ya usajili ifanye mapema kujulikana ni kocha gani ambaye ataifundisha Simba ili apate kujua ni wachezaji gani ataenda nao. Usije kufanya tena yale ya kusajili wachezaji alafu baadaye unamleta kocha, matokeo yake kocha anakuja kuambia mchezaji huyu anifai, huyu anifai.
La.
Kinakuja kutokea kile kilichotokea cha kumtoa mtu kama Baleke na Fini, kuwaleta wale ambao kidogo uwezo unaonekana sio sahihi.
Naam. Lakini wewe ukiangalia ni panga kubwa linatakiwa lipite kwenye kikosi cha Simba ama panga dogo?
Panga si kubwa sana kuangalia yale maeneo ambayo Simba wanayahitaji, kwa sababu unaposema unataka kuweka panga kubwa, inawezekana ukaanza tena upya kwa ajili ya season ijayo ambayo utaona season inayokuja inakupita hivi hivi, kwa sababu unaunda tena timu upya. Lakini kama utaenda na baadhi ya wachezaji na maeneo ambayo yanahitaji kuongeza, huwezi ukatumia panga kubwa.
Naam. Chama anamaliza mkataba wake na Simba na sofa mpaka sasa hivi hakuna update yoyote inayoleta matumaini kwamba Chama anaweza akasalia kunako wekundu wa Msimbazi Simba. Ni mchezaji ambaye Simba inapaswa kumbakisha kwa gharama yoyote kwa ajili ya msimu unaokuja kwenye ujenzi mpya wa Simba mpya, ama wamwache aondoke?
Unaposema kwanza kwa gharama yoyote, unaangalia na mahitaji ya timu yanamhitaji vipi Chama. Kwa maana hiyo, kama Simba itakuwa inamhitaji, wanaweza kumsajili kwa mahitaji yoyote, lakini kama ni mchezaji ambaye utamweka kama mchezaji tu wa kawaida, basi naye atabidi aiangalie timu, kwa sababu timu ishamuendo muda mrefu. Sio kila season inapokuja yeye ajaribu labda kuitingisha klabu kusema bwana, mimi nisipofanya hivi basi mkishindwa mimi nitafanya hivi. Kwa hiyo Chama ni mchezaji kama wachezaji wengine.
Kwa hiyo asiwapande vichwani viongozi wa Simba.
Walikuwa wachezaji zamani wamepita.
Ndo matokeo yake. Mchezaji hawezi kuwa juu ya klabu au juu ya uongozi. Mchezaji anatakiwa ni mtu ambaye wa kuendewa na viongozi na awe chini ya klabu.
Lakini kwako wewe unaona abaki ama uongozi unaweza ukamwacha tu ili utengeneze timu nyingine ambayo itakuwa haina Chama?
Kwangu mimi ukiniuliza nitakwambia Chama abaki.
Lakini kwenye kubaki ndio nakwambia abaki kwa gharama yoyote basi kama ndio hivyo.
Ukiniuliza nitakwambia Chama abaki. Kwa gharama yote hapo utakuwa unavunja misingi ya uongozi na misingi ya usajili, kwa sababu kuna wachezaji kama yeye wanacheza wote kwa miguu miwili. Kwa hiyo Chama yeye hachezi kwa miguu mitatu.
Lakini ubora unawatofautisha Dua.
Ubora ndio unatofautisha, lakini pia unaangalia na mahitaji. Unajua siku zote kinapotoka kitu ndipo kinapokuja kitu. Kwa hiyo Chama tunaweza tukakaa naye zaidi ya miaka hata 10, lakini usipowapa nafasi pia watu wengine huwezi kumuona kila siku, utamuona ni Chama yule yule. Kwa hiyo kuna watu pia wanatakiwa wapewe nafasi. Chama hajacheza mechi 3, mechi 4. Simba imeshinda zaidi ya mechi 3, imetoka draw 2.
Kwa hiyo no Chama no problem.
Kabisa. Mimi sisemei kama Chama mbaya au Chama isaidii Simba. Chama anaisaidia Simba na Chama bado ni mzuri. Lakini inapokuja swala la kuweza kusema bwana kama bila yeye Simba iende, hilo mimi nitalikataa. Kulikuwepo na Abdalla Kibadeni anaitwa King, leo hayupo, lakini Simba bado ipo na Simba inaendelea.
Nam ni maneno ya nyota wa zamani wa Simba Dua Said akizungumza kuhusiana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na nilikuwa najaribu kumdadisi anasemaje kuhusiana na Chama. Chama mkataba wake unaenda kumalizika msimu huu hapa, na sofa mpaka sasa hivi hata wadadisi wa masuala ya soka wale wa kuangalia kule ndani kabisa kuna kitu gani ambacho kinaendelea, Chama hajasaini mkataba mpya wa kuendelea kubakia Simba Sports. Namuuliza Dua, Chama anapaswa kubaki kwa gharama yoyote? Anasema hapo kwenye gharama yoyote kuna walakini. Unasemaje Nasra?
Viongozi wa Simba wanamfahamu vizuri Chama, attitude yake ni miongoni mwa wachezaji ambao wameisumbua sana club kwa miaka ya hivi karibuni. Mfano dhahir ni season iliyopita tu, ni miongoni mwa wachezaji ambao walisimamishwa na club kutokana na kutokuwa na maelewano mazuri na club baadaye.
Season hii.
Yes, season hii I say. Wali Simba malengo yalikuwa ubingwa wa ligi. Kwa hiyo yani walipokosa ubingwa nikaona kama season yao imeshaisha. Kwa hiyo hata tunapozungumza tunazungumza kwa malengo ya season inayofuata, wanajipanga vipi zaidi. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao wameisumbua club season hii na club ikamchukulia hatua. Nikiangalia mustakabali wa Simba, Simba wapo kwenye sehemu ambayo wanatakiwa kuijenga upya klabu yao, na kama wanahitaji kuijenga upya klabu yao kwenye maeneo muhimu, wanahitaji sura mpya, sura mpya ambazo bado zilizokuwa na njaa ya mafanikio, sura mpya ambayo zitathamini klabu ya Simba. Sioni kama Simba kwa season inayofuata watakuwa na uwezo labda wa kupambania sana ubingwa ama watakuwa sehemu labda ya kutoa mataji. Naona bado hawajawa na kikosi hicho. Sasa kwenye kipindi kama hicho ambacho watakuwa wanakitumia kutengeneza klabu yao, ni vyema wakapunguza baadhi ya wachezaji ambao wanaanza kudecline, wanaanza kupungua uwezo wao, ili waingize wachezaji wapya ambao bado watakuwa na njaa na mafanikio, bado ambao watakuwa na uwezo wa kuitumikia Simba at least kwenye misimu mitatu mbele. Maanake tunazungumza Chama ambaye hivi sasa ukimwangalia unaona performance yake inaanza kushuka. Sasa imagine kama waseme waendelee kubaki naye season inayofuata, season inayofuata ikitokea hawajawin chochote cha maana, na kwenye nafasi yake kama wataendelea kumtegemea Chama misimu miwili tena, Chama hawezi tena kuwa Chama huyo ambaye labda ataenda kuisaidia club kutoa mataji makubwa. Kwa hiyo ni vyema kwenye kipindi ambacho Simba wanajaribu kuitengeneza klabu yao kuanzia chini, wakapunguza baadhi ya wachezaji ambao wanaanza kudecline, wachezaji ambao wanaanza kupungua uwezo wao. Miongoni mwao ni Chama. Chama tena ambaye bahati nzuri ameshamaliza mkataba na club. Kwa hiyo club haitatumia gharama yoyote kumuondoa Chama kwenye kikosi. Kwa hiyo mimi binafsi yangu ningekuwa sehemu ya watu ambao wana take decisions za kifootball ndani ya Simba, ningeshauri hivi sasa club iachane na Chama kwa ajili hichi ni kipindi ambacho Simba watajaribu kuitengeneza klabu yao kuanzia chini ili kuhakikisha at least Misimu mitatu mbele wapate timu ambayo itakuwa na uwezo wa kucompete moja kwa moja na wapinzani wao, na pa kuanzia ni lazima wakubali kwamba hivi sasa hawapo sehemu ambayo wanaweza wakapambana na wapinzani wao, kwa waanze kupunguza wachezaji ambao energy kwao imekata, walete damu mpya ambazo zitakuwa tayari kuipambania Simba kwa muda mrefu zaidi.
Kwa maana hiyo nataka kusema Chama pia kuna kitu kinapungua.
Yeah, of course. Yani hilo lipo wazi kabisa.
Kimepungua.
Huyu Chama sio Chama wa misimu hata miwili nyuma. Hivi sasa kidogo inaonekana ana decline, ana drop taratibu.
Ame drop.
Kazi na umri.
Kazi
Kazi na umri. Chama huyu kashaisumbua hii ligi muda mrefu sana. Haiwezekani kila siku akawa hivyo hivyo.
Kivumbi.
Hatuhitaji kulalamika kokote kuanzia sasa hivi.
Hujaijua vizuri Ruvu Shooting.
Haya masuala ya kitoto hatakiwi kwenye mpira.
Yes. Sio pila biriani, sio pila kama kawaida. Ili pila chips yai.
Mimi nachotaka kusema kwamba haya mashindano kuna timu nyingi, sio pekee yetu tunatoka.
Tunahitaji ushindi pointi 3.
Yes. Na wajua kuliko wanavyojijua.
Hatukuwa na pressure.
Ndugu zetu walikuja na matokeo.
Tena walitakiwa wapapaswe na wakung'utwe kweli kweli.
Haiwezekani.
Walishakubali kupapaswa na kukung'utwa.
Kivumbi.
Yes.
Saito anakia Chama mwamba wa Lusaka. Chama! Chama baba! Ninalo swali moja kwa wanasimba. Fanyeni uchaguzi. Sanamu la mwamba wa Lusaka lijengwe wapi? Likae Msimbazi, Kariakoo, Dar es Salaam? Likae Bunju au likae Posta? Ni mtaalamu wa soka, ni fundi wa soka, ni mtu ambaye hatabiriki, ni mtu anayecheza sexy football, attractive player, anafanya maamuzi pale ambapo hutegemei. Morena na mshangaa, huyo ndo Chama na hii ni Simba Dar es Salaam, ni 4-0.
Sijui wana Simba kama waliyachukua maneno ya Baraka Mpenja, ni wapi wachague eneo la kwenda kuweka sanamu la Clatous Chota Chama.
Rudia tena. Arudie tena hilo goli.
Unasemaje?
Tupigie tena hilo goli yani.
Rudia tena. Rudia tena.
Tupigie tena hilo goli.
Saito anakia Chama mwamba wa Lusaka. Chama! Chama baba! Ninalo swali moja kwa wanasimba. Fanyeni uchaguzi. Sanamu la mwamba wa Lusaka lijengwe wapi? Likae Msimbazi, Kariakoo, Dar es Salaam? Likae Bunju au likae Posta? Ni mtaalamu wa soka, ni fundi wa soka, ni mtu ambaye hatabiriki, ni mtu anayecheza sexy football, attractive player, anafanya maamuzi pale ambapo hutegemei. Morena na mshangaa, huyo ndo Chama na hii ni Simba Dar es Salaam, ni 4-0.
Jobu, unasemaje? Nimefanya kile ambacho ulihitaji.
Kwa mara ya mwisho.
Mimi sinaga hiana.
Piga tena, piga
Kwa mara
Mimi sinaga hiana.
tena. Piga tena.
Clatous Chota Chama.
Piga tena. Piga tena. Piga tena. Piga tena.
Tuendelee na kipindi.
Achana nao. Tupe mara ya mwisho, tupe mara ya mwisho. Kule tuendelee na kipindi. Wape Job anataka na mimi nataka.
Hivi unajua kuna leo na kesho, unajua.
Leo na kesho huwezi jua.
Kuna leo na kesho, unajua Hans Rafael Momeki
Ambayo
kuna jua, yani kuna leo na kesho, unajua. Hasa umetaka nirudie wewe.
Anakia Chama mwamba wa Chama baba! Ninalo swali moja na Simba. Fanyeni uchaguzi. Sanamu la mwamba Lusaka lijengwe wapi? Likae Msimbazi, Kariakoo, Dar es Salaam? Likae Bunju au likae Posta? Ni mtaalamu wa soka, ni fundi wa soka, ni mtu ambaye hatabiriki, ni mtu anayecheza sexy football, attractive player, anafanya maamuzi pale ambapo hutegemei. Morena na mshangaa, huyo ndo Chama na hii ni Simba Dar es Salaam, ni 4-0.
Yes, bao la Clatous Chota Chama, na kama ni wimbo ambao ulikuwa unachezwa na DJ ameambiwa
Replay. Tupe replay DJ.
Unajua kwa nini nimetaka au nimeomba hivyo?
Ndio, hatujui sisi, tuombe.
Clatous Chota Chama ndio kiini cha mafanikio ya Simba kwa miaka 4 mfululizo ambao Simba ilitawala soka la Tanzania. Yaani hiyo ni whether they like it whether they don't. Yaani yeye ndo amekuwa moyo wa hayo mafanikio kwa wachezaji nazungumzia. Achilia mbali swala la uwekezaji na mambo mengine ambayo yalifanyika.
As a player, for players.
As a player, ukisema uchukue wachezaji ambao walikuwa ni moyo wa mafanikio wa club katika kipindi ambacho Simba imetawala, that's Chama. So many memorable moments ambazo amezitengeneza by his feet. So many moments ambazo magic moments ambazo amezicreate, so many, na ulikuwa hamna sehemu ambayo unaweza ukaitafuta ambayo Chama haja create something. Ukienda kwenye takwimu za orodha ya watu ambao wanaongoza kwenye ufungaji bora kwenye michuano ya CAF, utalikuta jina la Chama linaapia pale. Yale magoli yote kwa 90% let's say yamepatikania akiwa Simba. Umeelewa? Anachukua ubingwa mara 4, the difference kubwa baina ya Yanga na timu zingine against Simba ilikuwa ni Chama. Kulikuwa na Louis Miquissone ambaye nasema ni kama co-partner, lakini steering wa picha ilikuwa ni Chama. So saying so, kuna ugumu sana wa kutenganisha hisia za wanasimba kwa Chama na klabu yao. Ugumu ni mkubwa mno. When it comes to this moment, hawa ni aina ya wachezaji ambao unatamani wastaafu soka wakiwa kwenye klabu yako, kwa sababu you don't picture, yani hauwezi kujipicture we mwenyewe against Chama. You don't picture yourself hivyo yani. Sio, yani ni kitu ambacho sometimes inapaswa kutokea, lakini kwa haraka picha hiyo haikujii. Sijui kama naeleweka nikisema hivi. Lakini ugumu unakuja kwenye nini sasa? Kwa namna ambako anaelekea Clatous, inatakiwa pawe na maelewano tu ya msingi na klabu. Kwa wenzetu mara nyingi ukiwa unaelekea kwenye hizo situations, hata maslahi yako yanaanza kushuka. Sio labda na renew mkataba, lakini kwa pengine kama maslahi yangu kidogo, yani unaonyesha ule moyo wa kutaka kusalia ndani ya klabu. Umeelewa?
Wako ambao walidiriki hata kupunguza mishahara yao.
Of course, kwa sababu unataka kuendelea kuwepo pale, mnaheshimiana, mna hiyo mutual respect, au club inaweza kusema tunataka tuendelee kukupa kile kile, uendelee kubaki hapa. You are trying to keep. Umeelewa? Lakini inapotokea labda na yeye anasema ana demand zaidi, na nyinyi mkiangalia vitabu vyenu haviko sawa, hapo ndo njia inawalazimu nyie kuseparate. Lakini under any circumstance, kama mnaweza mkapata neutral ground ya kuafikiana, keep Chama, mwanze kumpunguzia majukumu, mtafutieni watu wengine, lakini awepo kwa ajili ya kufanya na kuproduce hizo moments, kwa sababu moments bado hazijaisha katika miguu yake. Lakini mkitaka afanye kama alivyokuwa anafanya 4 years back, hiyo ndo kitu ambayo kwa sasa hivi ni ngumu kwake. Lakini moments moja moja, quality anaweza akakupa katika nyakati ambayo anaweza kuhitaji. Of course anaweza. Hajaisha kabisa kusema kwamba labda akaisha. No. Anaweza kaenda kwenye timu nyingine akapunguziwa majukumu na akawa anatoa hizo quality moments, mkaanza kujiuliza kwa nini tulimwacha. For instance, kama sasa hivi inawezekana labda Yanga asiwe na interest sana na Chama, lakini wakiwa na opportunity ya kumsajili hawezi kumwacha. Kama wakiwa na opportunity ile a real chance ya kusema sema ehe, ukiangalia timu yao ni kama imesheheni na Azizi sijui na Pacome na Max na nani.
Yes, ya kumsign.
Lakini wakisense real opportunity ya kumpata kama hivi kabisa, Simba ameachana naye, huyu yuko hivi, hawezi kuitupa hiyo chance. I'm telling you. Kama waliweza kuichukua chance ya Mkude, hawezi kuiacha ya Chama. Na hapo sasa ndo kitakapokuja kuwalamba.
Hans, umekuwa kimya kwa muda na hapana shaka una la kusema kuhusiana na Chama. Huyu ni mchezaji ambaye kwa maelezo ya George Job unaona kwamba Unaposema kwamba Simba isimsajili kwa gharama kubwa ni kama kumdisrespect. Yani ukisema kwamba huyu hatakiwi kubaki kwa gharama kubwa, yani ni mchezaji wa kawaida, ukasema hivyo utakuwa ni unamkosea heshima. Heshima yake, huyu ni mchezaji anatakiwa abaki kwa gharama yoyote ile, kwa sababu impact yake inaonekana. Kwa hiyo ujenzi wa timu unatakiwa umzunguke yeye pia akiwepo, na kwa future ya wale wachezaji wengine ambao mnatamani wapate kitu kutoka kwa Chama direct as a player. Kwa sajili huyu Chama ndio anavyocheza. Kwa hiyo huyu ni legendary, na Job anasema kwa anavyodhani huyu ni mchezaji anatakiwa klabu inatakiwa imkeep, na pengine hata kustaafu soka astaafu akiwa katika timu hiyo.
Well, Chama na miaka 32 kwa sasa. Umri huu angekuwa anacheza Europe, ndo pale tunasema team maybe angalie sehemu nyingine, kutafuta labda mbadala wake kwa kijana ambaye atakuwa na quality na umri mwingine mrefu wa kuitumikia Simba. Lakini kibongobongo miaka 32 bado ni mdogo. Hilo lazima tukubali, kwa sababu hata Simba wao waliingia sokoni kumsajili Saido ambaye at that time nadhani alikuwa sio na miaka 33, 34, kwa sababu waliona bado anawafaa na mpaka leo bado anacheza kwenye timu yao. Sasa kuna ishu mbili ambazo Simba wanatakiwa kuangalia kabla hawajafanya maamuzi. Kwanza, wanatakiwa kujua ni kweli bado Chama ana mapenzi na Simba. Yani hilo wanatakiwa kuwa na uhakika kwamba huyu mchezaji bado yuko committed kuitumikia Simba 400% au ni mtu ambaye kwa sasa anataka alipwe afu mambo yatakayotokea it's okay, hana tena ile commitment ya kuitumikia Simba. Hiyo ni kazi ya viongozi na walimu watakaokuwa pale kuligundua hilo, kwa sababu wanakuwa naye kwenye dressing room, kwenye viwanja vya mazoezi na kila kitu. Inaweza kuwa ni rahisi kujua kama mchezaji yuko committed kuendelea na timu msimu ujao. Pili, kama watagundua huyu ni mchezaji ambaye bado yuko committed na timu, sasa hapo litakuja swala la kumwongezea mkataba. Na kiukweli Chama yupo katika wakati wa kuwapiga hela nyingi Simba. Yaani kama wanambakisha, yupo kwenye wakati wa kuwatandika hela nyingi kuweza kumbakisha, kumpa mkataba mwingine. Kwanza Simba wanajijua kwamba wana mapungufu makubwa ya kupata proper replacement. Leo ameondoka John Bocco, ameondoka Kagere, ameondoka Chris Kope Mugalu, hadi kesho bado hawajapata replacement za hao watu. Inawezekana pia bado Simba wanasafa kupata proper replacement ya Serge Pascal Wawa na Onyango, bado katika hilo eneo wanasafa. Leo bado Simba wanasafa kupata proper replacement ya Tadeo Lwanga na James Kotei kwenye position ya number 6. You see, kwa kuna maeneo mengi sana ambayo Simba wanaonesha wana madhaifu ya kupata proper replacement. Sasa unajiuliza mwishoni mwa msimu wachezaji wengi sana wanaondoka Simba. Saido possibly anaondoka, Miquissone possibly anaondoka, Mzamiru naye anatingisha kuondoka kwa sababu mkataba wake unamalizika. Yes, Kibu amekubali kusaini kuendelea kubaki Simba. Inonga inawezekana asicheze mechi nyingine katika msimu huu na possibly anaelekea Warabuni. So unajaribu kuangalia Ayubu pia naye kwa 80% naye anaondoka kwa sababu mkataba wake na Simba unamalizika. Simba wana deni kubwa la kusajili wachezaji zaidi ya 7 kwenye position tofauti wenye quality. So hao wachezaji kuwapata it's not a joke, lazima utumie pesa nyingi sana. Kwa hiyo ishu kubwa ambayo ipo sasa hivi, Chama atakuwa anaangalia, mimi nipo kwenye position ambayo namaliza mkataba, mimi ndo boss kwa sasa. And then atawaambia kama mnataka kunibakisha inabidi mlipe pesa nyingi kuliko ambao mlikuwa mnanilipa. Pili, mnihakikishie project yenu msimu ujao mnamleta nani na nani, kwa sababu as a player anahitaji kushinda. Inawezekana shida ya Chama sio pesa nyingi kwa sasa, anahitaji makombe, lakini haoni dalili ya kuchukua vikombe vikubwa sasa hivi akiwa Simba. Kwa anaweza kuwa anapata option nje ya Simba, kuna vilabu ambavyo vinamhitaji na kiukweli vinashinda kila mwaka, vikamshawishi akaenda kusaini hata kwa pesa ambayo ni ndogo tofauti na Simba ambao wangempa. Kwa hiyo Simba wapo kwenye position kama wanambakisha Chama, lazima waweke pesa nyingi sana ambayo kiukweli itabadilisha mindset yake, lakini la sivyo Akiweka mambo ya project sijui nini, inaonekana kabisa project ya Simba kwa sasa haiko stable. Ni eneo ambalo anaweza akaamua kwenda kutafuta mataji sehemu nyingine, unless wampe pesa nyingi ambayo itabadilisha mindset yake, kuachana na makombe akatumikia hiyo pesa nyingi.
Najaribu kuwaza anachokifikiria Hans kwamba kibongobongo kinawezekana, labda niwaulize kule mbele. Imewahi kutokea mchezaji anatakiwa kubaki katika timu na akaipa condition club kwamba nahitaji ABCD out of personal issues za kwake, kwamba nahitaji mnilipe vizuri, nitake hiki hiki vya kwangu, nahitaji mfanye hivi ili nibaki.
Inawezekana PSG walitumia hiyo nguvu kwa Kylian. Walimpa mamlaka ambayo wachezaji wengi duniani hawajawahi kupewa, lakini PSG walimpa hiyo kwa ajili ya uhitaji wao juu ya huyo mchezaji. Kwa hiyo saa nyingine inawezekana, lakini kwangu mimi kitu ambacho naamini hivi sasa Simba wapo kwenye nyakati ya kumruhusu kila mchezaji ambaye hataki kubaki kwenye ile club aende. Kwa watu wasitake kusahau kwamba hawa wachezaji ambao labda wamekuwa wanaisumbua Simba ama wanahisi kwamba wapo sehemu ya kusumbua viongozi wa Simba ili wabaki kwenye hiyo club, ndio hawa hawa ambao wapo kwenye hiyo club na karibu misimu mitatu Simba hawajatoa taji lolote la maana. Kwa hiyo haigarantii chochote kwamba Chama sijui Inonga sijui Kibu Denis kama wakiendelea kubaki Simba ndio Simba watarejesha utawala wao kwenye hii nchi. Haigarantii hicho kitu kwa ajili walikuwepo na Simba bado ikashindwa kufanya hivyo. Hiyo project ya kina Chama, Chama alishafanya kazi kubwa sana miaka iliyopita huko na alishaifanya Simba kutawala huu mpira. Kwa hiyo lazima viongozi wa Simba wakubali kwamba kuna wachezaji ndani ya Simba hivi sasa nyakati zao zishapita, wanatakiwa waondoke, waje wachezaji wengine ambao wataipambania Simba kwa muda mrefu. Chama ni mchezaji mzuri sana, bado hajapoteza ubora wake kwa 100%. Lakini mimi nitaelewa Chama kwenda kwenye club ambayo imeshatengeneza kila kitu, alafu wanahisi kwenye eneo fulani wanakosa tu mchezaji mtengenezaji nafasi, lakini tayari wana kila kitu, wana mabeki wazuri, wana viungo wazuiaji wazuri, wana washambuliaji wazuri, lakini wanahitaji namba 10 mmoja ambaye anaweza akatengeneza chance na timu ikafunction vizuri ikatoa ubingwa ndani ya msimu mmoja. Timu ambayo inahisi na tatizo hilo, mchukue Chama. Lakini kwa timu ambayo imevurugika, inahitaji kutengenezwa kuanzia chini, timu ambayo haipo sehemu ya kutoa ubingwa kwenye hiyo season husika, huwezi kumchukua mchezaji ambaye ana decline tayari. Unamchukua wa nini? Yule anakuwa ni kama gap stop tu ambayo haitakusaidia chochote. Kwa ajili Chama hivi sasa hayupo sehemu ambayo anaonekana labda anaweza akaipambania club kwa misimu mitatu. Hivi sasa tayari ameshaanza kudrop. Sasa mpigie mahesabu misimu mitatu. Hivi ni kweli Simba akimbakisha Chama kwa season inayofuata ndio Simba watatoa taji la ligi? Hawezi kutoa taji la ligi kwa ajili amekuwepo season hii na club bado imeshindwa kutoa hilo taji. Kwa hiyo hivi sasa Simba wapo sehemu ambayo waruhusu wachezaji wote ambao hawapo tayari kuipambania Simba waondoke na waingize vijana wengine wapya ambao wataibeba project ya Simba kwa misimu mitatu mbele. Lakini wakisema wang'ang'anie hawa hawa maveterani ambao wameshaikwamisha hii club kwa zaidi ya misimu mitatu, watakuwa wanajirudisha nyuma, na ndio maana Simba wameendelea kuwang'ang'ania hawa wachezaji.
Kuna maveterani gani?
Piga mahesabu
Ukizungumza hivyo unazungumza maveterani, mimi nikiangalia kwa Simba veterani gani?
veterani, Saido veterani.
Kuna
Simba alienda kumchukua mchezaji ambaye kwenye kile kipindi cha miezi 6 ambacho walimchukua kutokea Geita, Simba walitakiwa wamtumie Saido pale tu na labda na msimu ule wa nyuma, lakini msimu huu Saido hakuwa na nguvu ya kuipa.
kama emergency kwamba tukiwa tunaangalia kupata mtu ambaye anaweza akawa ni beta zaidi na yes.
Yes, yani kwa yes, atakuja kuichukua hii nafasi kwa uhakika, lakini wao wakafanya kama ni usajili wa muda mrefu. Saido, Simba ameenda kumchukua Ngoma ambaye yule ni veterani, ameshacheza ile, ameshakuwa kwenye piki yake toka yupo Morocco, toka yupo Sudan, huko huko amekuja kumalizia. Na hata ukimwangalia jinsi ambavyo anacheza, uangalie tu Simba ikipoteza mpira, hata energy ya kurecover hana, yani yupo zake ana jog yani. Na utamlaumu nini kwa mchezaji ambaye ashakuwa kwenye piki yake hivi sasa ana drop, hana tena deni kwenye karia yake. Yani hivi sasa ikitokea chochote kwa Ngoma utamdai nini? Kwa ajili piki yake alishakuwa nayo, hivi sasa ana drop, ni mchezaji ambaye anashuka. Chama pia anaonekana anaelekea huko, alishakuaga kwenye piki yake. Huyu sio Chama ambaye tunamfahamu. Kwa hiyo hawezi tena kuwa yule Chama ambaye watu alishamuona sijui misimu mitano huko nyuma. Alishakuaga kwenye kiwango chake bora, alishaendaga hadi Morocco, hivi sasa amerudi, anaonekana ana decline. Kwa hiyo hivi sasa Simba wasitake kung'ang'ania hicho, wakubali kwamba Ili group la wachezaji ambalo wamekuwa nalo, walishakuwa nalo kwa misimu kadhaa nyuma, halijawapa chochote cha maana. Waruhusu baadhi ya wachezaji ambao umri wao umeenda, wachezaji ambao wanaonekana hawezi kuwa kwenye kikosi kwa misimu mitatu mbele, alafu kwenye hizo nafasi walete vijana ambao wataipambania Simba kwa muda mrefu. Mimi kitu ambacho siwezi kuamini kama Simba msimu ujao watakuwa nafasi ya kutoa ili taji la ligi, hawezi kuwa kwenye hiyo nafasi. Sasa
Iwapo watabaki na hawa hawa au wakifanya mabadiliko pia.
hata wakifanya mabadiliko, naamini mimi kupata timu ambayo yenye sifa ya kutoa ubingwa ni process, haitengenezwi kwa season moja. Yaani haiwezekani tunazungumza Simba ambayo haina hata mhimili wa timu pale uwanjani, alafu kwa dirisha moja wapate mhimili wa timu, wapate wachezaji wa ziada wa first 11, wapate wachezaji wazuri wa reserve, then waende wakacompete na timu ambayo inaonekana tayari imeshakamilika kwa kila idara.
Unajua Nasel,
Young Africans imekamilika kwa kila idara. Azam season hii haujawa msimu wao mzuri, lakini kuna sehemu umekuwa mzuri kwa ajili at least wametengeneza identity ya timu yao. Unaelewa Azam wanachezaje, wamedumu na benchi lao la ufundi kwa muda mrefu sana. Simba msimu huu hawana timu, hawana benchi la ufundi zuri, makocha wameondoka ondoka hapa mpaka tunavyozungumza hivi sasa kocha hawana. Uongozi kule haueleweki. Yaani hiyo imani ni kitu gani ambacho kinaonyesha ishara kwamba msimu ujao Simba ataenda kucompete kwa taji?
unajua Nasel, unajua kuna mtu atakwambia kibongobongo inawezekana, yani ukasajili vizuri ndani ya msimu mmoja na ukarudisha heshima yako. Mfano mzuri ni Yanga. Yanga amekuwa dominated kwenye ligi misimu minne mfululizo na Simba. Yanga wameingia sokoni, umemchukua Fiston Kalala Mayele, Ritia Makambo kama unakumbuka, Djigui Diarra, Khalid Aucho, Bangala, Juma Shabani. Yanga wameenda kutoa ubingwa. Unakumbuka Mkule? Yanga wameenda kutoa ubingwa. Sajili nzuri za wachezaji wenye quality watano mpaka sita, wenye quality kweli kweli, afu ukazingatia position, unatoa ubingwa, unarudi kwenye ubora wako. Na
Sajili tano tu.
Unajua
Tano tu.
sajili tano zenye, kwa mfano mimi kikosi cha Simba nikikitazama hichi hapa, nitakwambia kama wana uwezo wa kumkeep Ayubu Lakred, kwao itakuwa ni best signing. Afu nitakwambia wanahitaji fullback mwingine ambaye ni versatile, kushoto kulia, mwenye quality zaidi ya Kapombe na Zimbwe, yani anaweza kuwa challenge. Kama wataanza hao basi wanatakiwa kuwa na produce performance ya hali ya juu sana.
Yaani wanahitaji beki mmoja ambaye ni versatile kucheza kushoto na kulia, au wanahitaji wote wawili?
Kushoto na kulia versatile.
Mmoja.
And then wanahitaji center back wawili, mzawa na center back wa kigeni ambaye ni right side, left sided center back.
Wanne hao.
Kwa maana gani? Tayari wana Lawi anakuja kutoka Coastal Union. Tayari center back wa mzawa tayari yupo huyo. Kwa inabidi waingie sokoni kutafuta center back mwingine ambaye atakwenda kucheza position ya Inonga ambaye possibly anaondoka Simba. Kwenye midfield wanahitaji anchorman, a typical number 6, mtu ambaye atawaruhusu viungo washambuliaji waende kutengeneza magoli na kufunga wao wenyewe, afu yeye ailinde vizuri ile back four. So ukipata namba 6 mzuri anaweza kabadilisha muonekano mzima wa kikosi cha Simba. And then kuna urejeo wa Kram Aubin ambaye kwangu mimi ulikuwa ni usajili bora wa Simba wa msimu uliopita. Kwa bahati mbaya injuries zilimsumbua. So ameondolewa, amepewa muda wa kupumzika, possibly atarejea msimu ujao, ambaye pia itakuwa ni ongezeko jingine. And then Simba wanahitaji kupata namba 10 mwingine.
Wa sita huyo.
Wanahitaji kupata namba 10 mwingine.
Badala ya
Ya Saidosi anaondoka
Kwa sababu Saido Ntibazonkiza.
baada ya Saido.
Afu Simba lazima pia waangalie kwa upande wa winga mwingine na mshambuliaji namba 9.
7 8.
Okay. 7 8, lakini hapo kuna Lawi pia ambaye ni mzawa, umemtoa.
Ndio tunamhesabia naye.
Mtoe sasa, wabaki 7 sasa wa kigeni mwingine.
Tumtoe Lawi kwa nini? Na ni mchezaji anayesajiliwa.
Yani tunazungumzia wachezaji 7 wa kigeni ambao wanahitajika kwangu mimi msimu huu wenye quality ili Simba aende kugombania ubingwa.
Wakati huo naruhusu Chama aondoke.
Chama abaki. Yani Chama abaki. Unajua Mkule, ukipata namba 10 mwingine ambaye wa maana, unasikia? Kwa mfano Natolea mfano kama yule bwana mdogo Abdulaziz Isa ambaye anacheza Dreams. Nikiwa na namba 6 nitamwambia sita wangu simama ilinde back 4. Afu nitamwambia Abdulaziz Isa na Chama na wahitaji kwenye zone 14. Kama namba 10 wawili. Nahitaji muweze kuunlock defense ya wapinzani vyovyote vile mnavyotaka. Afu pembeni na mawinga wangu wawili. Nina Aubin Kramo ambaye possibly atakuwa amerudi kwenye ubora wake.
Yaani bado namhesabia Kramo tena.
Kama Kramo anapona, kwa mawinga waliokuwepo Simba hakuna anaweza kumweka benchi na wala hakuna anaweza kumkaribia kwenye quality. Aubin Kramo kama yuko fit enough, hakuna anaweza kumkaribia mawinga wote wa Simba. And then upande ule wa kulia nitaangalia ni either Kibu Denis, either ni Barua au Chasambi, whatever.
Unajua,
Nitawatumia kushoto. Afu mbele nahitaji quality ya namba 9, mtu mwenye quality ya Fiston Kalala Mayele. Huyu Freddy anafunga magoli, lakini Freddy anatakiwa kuwa chaguo la tatu Simba msimu ujao. Yaani anatakiwa kuwa ni mshambuliaji chaguo la tatu.
Sasa kama ni mchezaji chaguo la tatu professional huyo, kuna haja ya kubakia Simba? Huyu si aondoke tu.
au usiseme professional, sema ni international.
Yes, ni international.
Being professional mchezaji aliyemaliza mpira kwa
Yes, yes, sure.
Inawezekana akaendelea kubaki kwa sababu kuna kitu ambacho ameonesha. Na hata ile Simba ambayo ilidominate walikuwa na Kagere, wana Kope Mugalu, wana John Bocco. So walikuwa na washambuliaji wawili wa kigeni ambao wote ni hatari. Afu wakati huo wana wachezaji wazawa wawili washambuliaji, wana Sheva, wana Bocco ambao pia nao wanaleta competition. Kwa hiyo kwangu mimi inawezekana Simba pia unamkata Jobe ambaye mpaka sasa hivi hajaonesha, unasajili mshambuliaji mwingine. Itakuwa poa zaidi. Unamkata Miquissone, unaleta namba 9 mwingine kwa sababu tayari una Aubin Kramo side ile ya kushoto.
hivi kwa nini sasa hivi unamkata Miquissone afu unamwacha Kramo? What for? Kwa sababu kama mchezaji hajacheza hata dakika moja ya mashindano, kwa nini nimbakishe alafu nimkate ambaye kashacheza hata kidogo?
Kwa sababu viongozi wa Simba wanaamini katika Aubin Kramo. Na wasingekuwa wanaamini katika Aubin Kramo ilibidi Januari aondoke.
Basi watakuwa ni wajinga nao.
Lakini kwa sababu wanaamini kwenye quality yake na walikuwa limited kwenye wachezaji wa kimataifa, ilibidi jina lake liondolewe kwenye list ya wachezaji wa kimataifa, apewe muda wa kupumzika, afu msimu ujao uwe kama usajili mpya.
Being a leader kwenye hivi vilabu najua kunahitaji pia akili kubwa na maamuzi.
Sio ndogo. Yeah.
Hauwezi kumbakisha mchezaji ambaye hajacheza hata dakika moja ya msimu. That's impossible.
Alafu unaruhusu kuondoka kwa mchezaji ambaye ameshacheza
That's impossible. Kwa sababu mchezaji huyo, I'll tell you, mchezaji huyo amekugharimu zaidi ya milioni 12 kibali. Amekugharimu mishahara yake in terms of dollars kwa msimu mzima. Sawa? Amekugharimu kumlipia makazi na masuala mengine. Sawa? Bila kutumikia hata mchezo huu mmoja.
moja.
Sio kwa kupenda. Lakini saying so haikupi guarantee yoyote kama next season atakuja kukupa kitu chenye faida zaidi, kwa sababu ameshakosa mwaka mzima wa mpira wa miguu. Maana yake kwa kukosa mwaka mzima wa mpira wa miguu ni injury kubwa ambayo alikuwa yuko nayo. How sure are you kwamba huo msimu unaofuata atarudi akiwa wa moto? Kwa sababu hiyo ndio impact ambayo unahitaji instantly. Instantly. Sasa going to that term, mchezaji akishakuwa amepitia such kind of situation, wewe una fursa moja ambayo ni kubwa sana, na ukiipita huo na uhakika na kamari unayoicheza, mna uwezo wa kukaa na kuterminate contract kwa maridhiano ya pande zote mbili kwa kipengele cha kuto kufika 40% ya michezo kiufundi ambacho kipo kwenye mkataba. Kwa hiyo by mutual agreements, pande zote mbili mnaongea, mnakubaliana, mnalipana maslahi machache, mnakuwa mmeachana hapo. You have that chance. Lakini ukiamua kuipass by hiyo chance, hakikisha huyo Kramo huo msimu utakaoanza ambao unatakiwa umlipie tena hivyo vitu vingine, akufanyie kazi iliyotukuka. Kwa sababu hapo kumbuka una muda ambao utatakiwa umpe kwamba bwana katoka majeraha makubwa, aanze kugain taratibu, uombe, na kama ikienda tofauti you have to be responsible kwa kuifanya timu iingie hasara kubwa. Kama una chance ya kumtoa huyu na kuleta mtu ambaye yuko fit kuja kuanza kazi leo, Kwa nini uipasi hiyo chance? Kwa sababu una imani na kile alichokifanya ASEC. Alichokifanya ilikuwa ni ASEC, sio Simba. Kwa sasa hivi Aubin hamna kitu amefanya Simba. Ukiwa kiongozi na ukatumia moyo kuliko akili unafeli. To be honest, let's say Hersi anafanya maamuzi ya kuachana na Bangala ambaye alikuwa ni MVP. Akitumia moyo kuliko akili, by now pengine angekuwa na suffocate. Umeelewa? Na siamini kama inaweza ikawa ni sababu ya kiwanjani peke yake ambayo imemtoa Yannick Yanga. Kwa sababu ukimwangalia uwanjani bado alikuwa mmoja kati ya wachezaji muhimu and versatile, ambaye anaweza akacheza vizuri as a center back, anaweza akacheza vizuri as a midfield. Lakini kwa nini tumeingia kwenye au kwa nini wameingia kwenye hiyo situation ya kuachana? That's hiyo wanajua wao ndani yake. Kwa hiyo kuwa kiongozi wa club kunahitaji upeo mkubwa sana kwenye kufikiria vitu, hususan kwenye wakati kama huu wa nani abaki na nani aondoke.
Kwenye kufikiria kitu na kwenye kufanya maamuzi.
Kuna wakati nilipata nafasi ya kukaa na moja kati ya viongozi wakubwa tu wa soka, akanieleza kitu kimoja, akaniambia miongoni mwa vitu ambavyo vinafanya pia Simba ina struggle, iliwaongezea mikataba wachezaji ambao hawakujua kama wanaingia kwenye decline.
Ndio hicho.
Umeelewa? Alafu the following season ambayo tayari wao ndo wameshawaongezea mikataba, wanaanza kutumikia mwaka wa kwanza wa nyongeza ya mikataba yao, ndo mwaka ambao downfall imewakuta na huwezi kuacha kwa sababu ana mkataba.
Na unajua George, kitu kimoja, Simba chochote ambacho atakifanya kwa Kramo, either wamwache ama wambakishe, lakini sehemu ambayo hawatakiwi kujidanganya ni kwamba wambakishe Kramo alafu ndio abebe mzigo wa mafanikio ya Simba kwa next season. Haiwezi kuwa kweli. Hata kama Kramo ana uwezo wa namna gani, lakini huyu ni mchezaji ambaye hajacheza mechi yoyote ya kimashindano season nzima. Hata akipona kwa msimu ujao hawezi kuwa na match fitness. Kuna vitu kwenye game yake automatically vitaonekana vimepungua.
Na uoga pia utakuwepo.
Yes, atakuwa labda mwoga, kuna baadhi ya maeneo atakuwa sloppy, atahitaji mechi nyingi sana za kurudisha ule ubora wake. Kwa hiyo Simba wafanye wanachokifanya kwa Kramo, lakini wasitegemee kwamba Kramo kuanza tu kwa msimu ujao akipona basi atakuwa fit 100%. Na kitu chengine, Hans ametaja hapa takriban wachezaji 7 ambao kwa kiasi kikubwa Simba wakiwasajili ndo atakuwa labda ni competitive wataji msimu ujao. Katika hao wachezaji 7 asitokee hata mchezaji mmoja yani asitokee mchezaji hata mmoja akashindwa kuperform. Akishindwa tu kuperform mchezaji mmoja kati yao 7, tayari Simba hapo matatizoni. Sasa kuna usajili wa namna hiyo. Hata Young Africans ambayo ameitaja kwamba ilifanya usajili kwenye dirisha moja alafu ikaonekana imetoa ubingwa wa ndani, lakini kuna vitu vingi sana ndani yake. Kwanza Yanga kwenye maeneo muhimu, kuna baadhi ya maeneo tayari walikuwa na wachezaji wazuri. Mfano hawakuhitaji center back mwingine, tayari walikuwa na Job na Mwamnyeto, na ni hao walikuwa ni mhimili wa Yanga kwenye ulinzi. Walikuwa na Kibwana ambaye alimpisha Juma ule upande mmoja. Walikuwa na Faisal ambaye pia alikuwa na msimu bora sana ndani ya Nabi. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao ulikuwa ukiwataja ndani ya Yanga, ulikuwa unaona hizi ni figa za Yanga na zilikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao waliibeba Yanga kwenda kutoa ule ubingwa na hawakuwa wamesajiliwa, walikuwa kwenye club toka msimu uliopita. Then Young Africans pia walinufaika kiasi fulani na kushuka kwa mabingwa watetezi ambao walikuwa Simba.
Yeah.
Simba ule msimu ambao Yanga ndio wametoa ubingwa wao wa kwanza, Simba walitoka waliachana na Chama, waliachana na Miquissone, wakawasajili wale kina Duncan Nyoni, sijui kina Banda, kina Sako ambao hawakufanya vizuri.
Miquissone.
Na namba 6 wao ambao aliibeba season iliyopita Tadeo aliumia, hakucheza vizuri. Kina Pascal Wawa ndo hapo ambapo wakaenda wakadrop, kina Onyango sijui, kina Erasto Nyoni, wote wakaonekana performance zao zimeshuka. Kwa hiyo kulikuwa kuna decline kubwa sana kwenye kikosi cha Simba, ikamnufaisha Yanga akarudi juu. Sasa Simba akitaka kuchukua mfano huo, akipime kikosi cha Yanga kipo kwenye decline ama msimu ujao ndo kitazidi kuwa bora. Yanga squad yao humuoni mchezaji yoyote pale ambaye ni mzee ambaye labda season inayofuata atakuwa hayupo fit. Yanga wanabaki na bench lao la ufundi. Mwangalie Gamondi tayari ashakijua kikosi chake vizuri sana. Kwa hiyo anarudi na advantage ya kujua wapi aongeze wapi apunguze. Then Simba hawana mhimili wa timu. Viongozi wenyewe wanaofanya usajili wana matatizo, misimu nenda misimu rudi, wanafanya usajili ambao hausaidii timu. Simba haina hata benchi la ufundi. Msimu ule Yanga wanaenda kutoa ule ubingwa, Walikuwa tayari wana mwalimu ambaye tayari ashaanza kuwasiliana vizuri na viongozi kwamba tunahitaji wachezaji hawa. Nabi alikuwa nusu ya msimu alikuwa ashaitumikia Yanga. Kwa ule msimu unaofuata walikuwa na kocha ambaye tayari anakijua kikosi vizuri sana. Simba hata kocha hawana. Kwa hiyo kwangu mimi sioni ishara yoyote ambayo naiona kwamba eti Simba season ijayo itarudi na kutoa ubingwa wa ligi.